Yeah, unahitaji minyuko, midondoko na miondoko mikali? Usiwaze. Mwacha Classic Wear ni duka la nguo za kiume na za kike lililopo barabara ya 13. Mwacha Classic Wear tunauza nguo kali na za kisasa kama vile t-shirt, jeans, mashati, pants, boxer, makoti ya single button, tie na necktie. Na ukija kwenye ukali wa chini, zile raba kali na sandals. Vijana wa kimji wanaita vichampali. Na ule ukali wa bracelet, cheni na saa kali pia zipo. Mwacha Classic Wear tunapatikana barabara ya 13. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715053558. Mwacha Classic Wear, the quality you deserve.
Alisikika mlevi mmoja akisema historia ya mtu inatengenezwa na matukio. Karibu sana kwenye The Rolling Show ya Thinkers TV, na kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube, unaandika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe, ya kliki haya kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Asante kwa Mwacha Classic Wear kuhakikisha pia ile minyuko, midondoko, miondoko yote kama ambavyo unaona t-shirt, traki, vichampali na vitu kibao pia vipo, jeans kali vipo pale kwa Mwacha Classic Wear barabara ya 13. Leo bana kwenye pita pita tukasema ngoja tupige story na Benson, mmoja ya msanii ambaye alipata headlines kubwa sana kwa baada ya kutoa ngoma yake inaitwa Hauzimi. Bana Benson, ni aje?
Poa poa sana.
Harakati na maisha yanakwenda, umewaka.
Fresh kabisa. Ya, Mungu ni mwema.
Hivi inakosti kama shilingi ngapi kufanya vitu kama hivi hapa kichwani?
Kiukweli hapa haijakosti kitu yoyote kwa sababu mke wangu ndo kasababisha mpango mzima.
Bana umeoa?
Yeah, sure.
Na una watoto wangapi?
Nilifanikiwa mtoto, bahati mbaya alifariki.
Pole sana.
Shukrani.
Sawa. Maisha ya mziki ambayo unafanya mpaka sasa hivi, naamini umekupatia connection kubwa sana. Lakini nyuma kidogo nilipata kufahamu pia historia yako kwa uchache. Benson ni mmoja ya kijana ambaye alipitia kwenye swala zima la uhudumu, kutoka kwenye hudumu mpaka kuja kwenye mziki sasa hivi. Labda kuna changamoto gani ambazo unazipitia ama kuna maisha gani ambayo unayapitia?
Kiukweli changamoto ni nyingi sana, lakini naweza kusema ni vitu vya kawaida au ni hali ya kawaida kwa mtu ambaye anatafuta. So hata pia uhudumu naweza kusema ni kama njia ambayo nilikuwa natumia ili kufikia target yangu.
Benson, kwenye akaunti yako ya Instagram umejiita Benson Hauzimi. Kulikuwa kuna majina mengi sana, na hii ni baada tu ya kutoa ile ngoma yako inaitwa Hauzimi, na ilienda sana, ilienda mbali sana. Kwa nini ulijiita Benson Hauzimi?
Naweza kusema sikujiita, ni watu ambao walikuwa wananiita hivyo. So ili kwa mtu kumjua Benson kwa haraka, kwa sababu unajua watu wengi huwa sasa hivi kwenye Instagram wanafungua account alafu wanaweka picha zako, wanajiita jina lako. So ili kumjua huyu ndo Benson mwenyewe, kwa maana kama kujiita Benson Hauzimi. Yeah, sure.
Sawa, hii ni nukuu kutoka kwa Chege Chigunda, ni muda mrefu sana. Wakati anatoa ngoma ya Dar Mpaka Moro, alisema kwamba moja ya kitu ambacho kiliniumiza kichwa ni kutoa hit song ya Dar Mpaka Moro. Nilikuwa nawaza nitakuja kufunika vipi ile hit song watu kuendelea kunisikiliza. Means kwamba kukaa kwenye industry kwa muda mrefu. Hii kwako pia ilikuwepo, kutoa ngoma ya Hauzimi ilienda mbali sana. Sasa baada ya Hauzimi sidhani kama kuna ngoma ambayo ilifunika kwako tena kama Hauzimi. Umejipangaje kuhakikisha kuna hit song ambayo inakuja ya Benson, labda inazima Hauzimi ama inaenda mbali zaidi ya Hauzimi?
Mi naamini naweza kufanya kazi nzuri zaidi ya Hauzimi, kwa sababu Hauzimi pia nilifanya mimi, so kitu chochote kinawezekana, kwa sababu niliweza kufanya vizuri, pia naamini nitaweza pia kufanya vizuri. So na pia hayo yote ni matokeo ya kazi. Kufanya vizuri au kufanya vibaya, kufanya kawaida ni matokeo. So naamini pia naweza kufanya vizuri zaidi ambavyo nilikuwa nimefanya. Yeah.
Sawa. Kuaminika, kuchukuliwa na kupewa nafasi na Bosi Ruge, kupewa na marehemu Bosi Ruge, kupewa nafasi na kina Zoro, hii ilikuwaje mpaka kusema kwamba tunamwamini Benson kwamba anaweza kufanya kitu ili tuweze kumpush?
Ni kutokana na kitu ambacho nilikifanya usiku wa kuvunja kamati ya Fiesta 2016, ambapo nilikuwa mhudumu pale Escape One. So ndo ikaja wakaja Kuvunja kamati ya Fiesta 2016. So nikaomba nafasi japokuwa haikuwa rahisi, nikaforce. Baadaye nikaja nikapata nafasi, nilimsumbua sana Musa Hussein, nakumbuka ndo alikuwa host siku hiyo. So kulikuwa kuna wageni wengi, wageni wengine kutoka South Africa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava na wadau wengine wa muziki. So kasema hii nafasi nzuri sana kwangu kwa sababu pia nilikuwa nafanya kazi hapa kwa sababu nilikuwa naamini naweza kukutana na hawa watu. So ilikuwa nafasi nzuri na nikaitumia vizuri, ndo watu wakaamini sasa uwezo wangu, wakamjua Benson na wakajua nini ambacho Benson anakifanya. Ndio maana wakajitokeza watu wengi kutaka kunisaidia au kunisupport kwa kile ninachokifanya. Yeah.
Sawa. Hauzimi imekupatia mafanikio gani?
Mafanikio makubwa ambayo mimi naona ni makubwa sana kwangu, imenitengenezea imenitengenezea mashabiki wengi kwa wakati mfupi sana, naweza kusema hivyo. Mimi naamini hayo ni mafanikio yangu makubwa sana, tofauti na mafanikio mengine ambayo yamekuja baada ya Hauzimi. Na pia nimekuwa naweza kuwa karibu na watu ambao mwanzo sikuwa naweza kuwa nao karibu, unajua. Vitu vyangu vingi kiukweli ambavyo vinahusiana na muziki vinaweza kwenda tofauti na vile ambavyo sikuwa nimefanya Hauzimi. So naweza kusema imenipa mafanikio makubwa zaidi. Yeah.
Sawa. Benson anaonekana ni mtu ambaye niseme ni mtu ambaye yuko mpole, charming, lakini maisha baada ya muziki kwako inakuwaje?
Mimi napenda sana muziki kiukweli. Mara nyingi huwa na pia sana kwenye karaoke, napenda sana kuimba, napenda sana kusikiliza muziki. Na napenda sana kickboxing. So wakati mwingine huwa natumia sana kufanya mazoezi. Hivyo ndio vitu ambavyo navipenda. Yeah.
Sawa, ulishawahi kufikia kufanya collaboration na msanii yoyote wa hip hop kutokea Tanzania?
Nilifanya remix, sikumbuki ilikuwa ni wimbo gani wa Izo Business. Nafikiri Remote. Sema nafikiri ilikuwa labda kwenye mpango wake labda wa kutoa. So nilifanya na hizo, na kuna wasanii wengine ambao nimefanya nao, lakini baadaye tutajua baada ya ngoma kutoka.
Sawa. Benson na baadhi ya wasanii wengine, uaminifu kwa producer kama Ringtone imekuwa ni mkubwa sana, hata kuamini kufanya naye kazi. Hii ni kwa nini?
Mimi nafikiri mimi na Ringtone tuna match. Tunaweza, Ringtone ananijua na mimi namjua. So Ringtone anajua Benson anahitaji mziki wa aina gani au ni mtengenezee mziki wa aina gani utaweza kumfiti. So naweza kusema ni watu ambao tuna match katika kazi.
Mmoja mtangazaji kutoka Clouds FM, Perfect Crispin, kwenye page yake aliposti kitu, aliweka kama swali, akaandika kwamba mnaonaje uandishi wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi? Comment zilikuwa ni nyingi sana, wengine walisema kwamba ni sawa, wengine walisema si sawa, ukilinganisha na uandishi wa mwanzo wakina Professor, wakina Dully Sykes na nani. Hii kwa Benson, comment yake ikoje?
Mimi naweza kuwa mguu nje mguu ndani, kwa maana kwamba naweza kusema kuna ambao wanaandika sawa na kuna ambao hawaandiki sawa. Unaona? So kila mtu ana uandishi wake. Alafu na pia naona pia nyimbo sasa hivi zinakwenda na wakati. Wakati unavyozidi kubadilika na uandishi pia unabadilika na melodies zinabadilika, style zinabadilika.
Benson, moja ya posti yako ya Instagram ilikuwa ni Juni 14. Uliposti screenshot ya Dr. Kigwangalla ambaye aliandika moja ya verse na chorus yako. Na aliandika maneno mengi mwisho, lakini kitu ambacho alikisema akaandika kwamba it entertained us a lot in our road trip today. Kwa hiyo siku kwa upande wake yeye ilikuwa ni kubwa sana, na ni moja ngoma ambayo kwa kweli Hauzimi ilikuwa ni kwa rika tofauti tofauti. Labda neno moja kupitia Thinkers TV, watu wategemee nini? Labda baada ya Hauzimi kuna kitu kingine ambacho kitakuja kuwashtua mpaka waheshimiwa kama hao kufanya kitu kama hiki?
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu mpaka mheshimiwa kuandika hivyo, unajua sio kitu kidogo, anaonyesha kukubali na heshima. So nathamini kwa kila mtu ambaye anaheshimu, unajua. So nawashukuru wote, na mimi nawaahidi Kuendelea kufanya mziki mzuri kama ambavyo nilikuwa nimefanya kwenye wimbo wangu Watoto, nilifanya Mashallah, nashukuru Mungu Mashallah pia imepokelewa vizuri. So na ngoma zingine ambazo zitakuwa zinafuata zitakuwa ni ngoma kali zaidi. So watu wategemee vitu vizuri na vikali zaidi kutoka kwa Benson.
Sawa. Tanzania kuna record label nyingi. Labda ungenitajia record label mbili kwa upande wako ambazo unaelewa na zinafanya vizuri.
WCB, King's Music. Yeah, sure.
Kwenye hizo label labda ulishawahi kufikiria msanii gani ambao unatamani kufanya naye kazi?
Kiukweli mimi natamani kufanya na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Msanii yoyote yule ambaye yuko sehemu popote, mkubwa, mdogo, lakini awe anafanya vizuri, ambaye tunaweza tukafanya kazi, tukamatch na tukatoa kitu au tukafanya kazi kali. Yeah.
Ili tuweze kumpata Benson kwenye show, tuandae kama shingapi hivi tumkamate?
Kiukweli hayo yanakuwa ni makubaliano, alafu pia unaangalia na show yenyewe ambayo unaenda kufanya. So ni makubaliano kati yangu mimi na huyu ambaye anahitaji show. Yeah, sure.
Sawa. Cha mwisho tutakwambia Watanzania kupitia Thinkers TV wajiandae na kipi, tujipange na kipi. Benson bado yupo na labda anaendelea kufanya hit song.
Kabisa. Kikubwa ni washukuru kwa vile ambavyo wanazidi kusupport. Tuendelee kusupport muziki mzuri wa Benson. Tusisahau kusubscribe YouTube channel yangu Benson Tanzania, kwa sababu kuna kazi mpya zinakuja, sio inakuja, zinakuja nyingi mpya na kali zaidi, kwa sababu kuna kipindi nimekaa kimya kidogo, unaelewa, kwa sababu ya majukumu na matatizo ya hapa na pale. So watu wategemee vitu vizuri au mambo mazuri kutoka kwa Benson.
Benson, asante kwa time.
Shukrani sana.
Hiyo ilikuwa ni The Rolling Show ya Thinkers TV kutokea ardhi mama yenye upendo uliojaa malavidavi. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pata Kitaa. Asante sana kwa ambaye unatazama sasa hii Thinkers. Kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo. Platform ya YouTube unaandika Thinkers TV, maneno mekundu yanasomeka subscribe. Ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Asante pia kwa my director, cameraman anaitwa Abdi. Asante pia kwa Mwacha Classic Wear. Mpaka next time, ciao.